Karibu sana mtazamaji wa EATV. Huu ni mjadala. Mimi ni Samson Charles. Ndani ya mwezi huu wa 10 tukimuenzi baba wa taifa hayati Mwalimu Nyerere. Moja kati ya swala kubwa ambalo alikuwa akipigania ni kuhusiana na masuala mazima ya ujinga, maradhi na umaskini. Tukiulizana swali kubwa hii leo, je, bado tunao maadui hao watatu? Je, bado wananchi wanapambana na serikali inapambana na ujinga, maradhi na umaskini? Swali kubwa hilo. Ndani ya studio hapa niko moja kwa moja na Amini Eunice Sakafu akiwa ni mwakilishi wa vijana akija kuzungumzia swala hili. Lakini itakuwa vile vile na Dr. Cosmas Boniface Munyanyi, mhadhiri kutoka Chuo Kikuu Huria, kikiwa hapa hapa mkoani Dar es Salaam. Lakini vile vile mtazamaji, tutaelekea kule mkoani Ruvuma ambapo tutajiunga na Mheshimiwa Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya ya Tunduru. Na moja kwa moja, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, karibu sana na asante sana kwa muda wako ukiwa hapo Tunduru.
Asante. Tunduru hapa mkoa wa Ruvuma tumeamka salama kabisa na tunajua Dar es Salaam hamjambo, na tuko tayari kuweza kushiriki kwenye zoezi hili.
Kabisa kabisa. Naam, asante sana. Nianze nawe Mheshimiwa Mtatiro, nimekualika kwa sababu upo katika eneo ambalo tumeshuhudia ukipambana na mengi kweli, mimba za utotoni, ndoa za utotoni, ukizuia watoto hapo kuolewa. Tumeona juhudi ambazo zinaendelea. Naanza na swali hili kubwa kwako. Bado tuna maadui watatu, ujinga, maradhi na umaskini, mpaka hii leo tunavyozungumza?
Kwanza nataka nikwambie kwamba maadui hawa wa maradhi, ujinga na umaskini kwa ujumla ni maadui ambao katika nchi mbalimbali za dunia tunatofautiana namna ambavyo tumewaondoa kulingana na ukuaji wa uchumi wa kila eneo. Nataka nikukumbusha kwamba sio tu Tanzania, ukienda hata leo Marekani utakuta baadhi ya maadui bado wanasumbua, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama ambavyo baadhi ya nchi zingine zilivyo. Kwa hiyo hawa maadui nadhani ni maadui wa kupambana nao katika muda mrefu sana ujao, na sio Tanzania tu, ni katika nchi mbalimbali duniani zilizoendelea na ambazo bado zinajaribu kupambana kuondokana na umaskini. Kwa hiyo hili ni zoezi endelevu.
Okay. Kwa hiyo kumbe ni zoezi endelevu. Asante sana. Unawezaje ukazungumzia eneo lilopo? Unadhani kiwango ni kikubwa sana cha ujinga, maradhi na umaskini kwa namna ambavyo umekuwa tu ukifanya kazi zako kiasi kwamba inakuwa ngumu kweli? Tumekuwa tukiona hata clip unazofanya huko mtandaoni, ukizuia watoto kuolewa, ukipigania masuala ya elimu. Unadhani kuna kiwango kikubwa sana kwa mfano katika eneo lako?
Kwanza niseme mabadiliko ni makubwa sana toka baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyokuwa akiongoza hili taifa toka tulipopata uhuru mpaka alivyoondoka madarakani, na baadaye tunafahamu awamu zilizofuatia zimekuwa zina viongozi gani mpaka hivi sasa ambapo tuko katika awamu ya sita. Na naweza kusema kwamba Mwalimu Nyerere aliweka msimamo na msingi mkubwa sana katika kupambana na hawa maadui kwa maana ya ujinga, maradhi na umaskini. Lakini pia viongozi waliofuatia baada yake, kila mmoja pia alifanya kazi kubwa sana, na kule ambako sasa tunaelekea, ni matarajio yangu kwamba pana kazi kubwa ambayo itaendelea kufanyika. Kiukweli kuondoa ujinga na maradhi pamoja na umaskini ni mapambano ya kivitendo, yani sio maneno. Kwa mfano, unavyotaka kuondoa ujinga, tunaanza kuangalia ni kwa namna gani ambavyo unapeleka elimu kwa wananchi wako, namna gani unavyojenga mifumo ya elimu. Kwa sababu ili uondoe ujinga mpaka wananchi waweze kupata elimu, waweze kujitambua, na elimu yenyewe wanaanza elimu ya kujua kusoma na kuandika, na baadaye wanajifunza mambo mengine, stadi za kazi, stadi za maisha, stadi za namna ya kupambana na mazingira waliomo na kuweza kuyageuza kuwa fursa na kadhalika. Kwa hiyo nikiangalia katika ile eneo la kwanza, ninaona mapambano ya serikali yamekuwa makubwa mpaka huku vijijini.
Asante.
Huku Tunduru ni karibu kabisa na Msumbiji, lakini unaweza ukaona katika hilo eneo serikali inachukua hatua kubwa sana, isipokuwa bado yako maeneo ambayo kuna watu ambao ni wabishi ama bado hawajachukua hatua za kujiunga na hizi harakati za serikali kuweza kuondoa hawa maadui watatu, na kwa namna moja ama nyingine ndio hao mnakuta mnatuona tunachukua hatua katika ngazi ya msingi. Ukikuta kwa mfano mzazi hampeleki mtoto wake shule alafu anataka mtoto aolewe akiwa mdogo, maanake ni kwamba ujinga umekithiri kwenye hiyo familia, na ni kazi yetu sasa kuzibaini familia hizo moja moja na kuendelea kuchukua hatua za kuhamishia kwenye kundi la wale ambao watakuwa wanapambana na maadui hao.
Asante sana. Nitarejea kwako Mheshimiwa Mtatiro. Labda nije kwa Dr. Cosmas Muyanyi. Ananiambia kwamba haya mapambano ni endelevu. Unaweza ukasema nini juu ya hilo kwamba kumbe bado kazi ipo?
Yeah. Kazi ipo na kazi inafanyika. Tabu moja ambayo tunayo katika ya maeneo tunaposema ujinga, maradhi, umaskini, lakini pambano lake la kuweza kutuondoa ni hapa kwenye kuondoa ujinga hapa. Sasa bahati mbaya kwenye zoezi la kuondoa ujinga, si kwa Tanzania tu, karibu nchi zote zinazoendelea tuna changamoto. Changamoto tulionayo ni kwamba watu wetu, na wewe mwenyewe ni shahidi, kila siku analalamika hatuna kazi, tunataka kazi. Nakuta mwanafunzi wetu ameenda amesoma, amemaliza na digrii yake, lakini ndani ya kozi zake alizosoma zote huko hajawahi kufundishwa jinsi ya kuanzisha kampuni, hajawahi kufundishwa namna gani aweze kuomba mkopo benki, hajawahi kufundishwa namna gani aweze kutengeneza hata mazingira ya kawaida, na hata kwenye elimu ya kawaida kabisa ya jamii. Zamani zile enzi zetu tunakuwa, kulikuwa kuna masuala ya jando na unyago, na yenyewe hajawahi kufundishwa. Sasa hapa ndipo tunapokimbia. Na mfano juhudi za Mwalimu Nyerere alipoongelea ujinga, maradhi, umaskini, ni kweli tuna juhudi nyingi sana. Ukiangalia hata hii awamu ya sita, mambo yanayokwenda ni mambo ambayo mimi nilitarajia yalianza zamani, kwamba leo watu wa vyuo vya kati na wenyewe wanaruhusiwa mikopo. Mama Samia oye! Leo mimi kwa nini naongelea hivyo? Mimi kwangu najikitaga zaidi kwenye masuala ya mitaala rekebifu. Mitaala ile ambayo inamfanya mtu aweze kujumuika kwenye jamii moja kwa moja. Yaani ukisoma sawa, utaandika pepa, utafanya nini, utafanya sawa, lakini swali ni namna gani unajibu hoja za kijamii?
Ngoja kwanza nizungumze na mwakilishi wa vijana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya pale anakuambia haya mapambano ni endelevu. Wewe unasemaje? Unadhani kuna level ambayo ingebidi tufike tuseme haya maadui hatusumbui?
Nashukuru. Kwanza mimi niseme kitu kimoja. Nadhani kuna mkwamo kwenye mapambano haya. Kama yani ni swala ambalo yeye anasema endelevu, lakini mimi naona kuna mkwamo. Kwa namna gani? Ni tunavyosema mapambano ya ujinga, umaskini na maradhi. Tunaangalia tangu kipindi cha Mwalimu Nyerere mpaka kipindi anakoma uongozi wake, miaka mingapi amekuwa anapigana vita na swala hili? Miaka karibia 25 tangia tunapata uhuru mpaka Mwalimu Nyerere anakoma kwenye uongozi. Baada ya yeye wanakuja wengine. Tunaangalia kwa stage tuliopiga hapa. Mimi nikiangalia kwa mtazamo wangu naona kuna mkwamo kwenye swala la kupambana na ujinga na taifa limekwama
Nani kakwama? Kuna serikali hapo, kuna wananchi.
hapo. Sasa wanaokwama zaidi ni serikali. Kwa namna ipi? Ngoja nikwambie. Mwalimu anagundua kwamba taifa hili, ili tutengeneze taifa bora lenye maendeleo na ustawi wa jamii, lazima tupambane na maadui watatu: ujinga, malazi na umaskini. Sasa yeye anatia nguvu katika kupambana na swala hili. Kipindi yeye anakoma uongozi wake, wanakuja wanaofuata, viongozi wanaofuata, unakuta kwamba Hawaendelei, yani halijawekewa mkazo wa kisheria ambao utasababisha baada ya yeye akitoka anayefuata aendelee na swala lile. Tumeona, nizungumze sehemu ndogo tu, nimeona Mwalimu Nyerere baada ya kuondoka madarakani anakuja Mwinyi. Tunaangalia, je, kiongozi aliyefuata aliendelea na vipaumbele vile vya kupambana kwa asilimia kubwa na swala ambalo mwanzilishi amelianza? Mimi naona hapana.
Lakini tunaambiwa ni swala la kidunia.
Sawa, swala la kidunia kama alivyosema kiongozi, tukilinganisha mataifa mengine na taifa letu, sawa, unaangalia, mimi nitoe mfano mdogo tu kwa serikali. Hata hapa kiongozi anasema swala, kuna wazazi hawapeleki watoto shule, wanataka watoto waolewe. Sawa, inawezekana jamii hiyo kuna ujinga bado, lakini sitaki kuamini kama jamii tu. Tunaona, nitoe mfano mmoja, tunaona kwamba serikali inajenga shule nyingi katika harakati za kupambana na swala hili pia, si ndio? Unajenga shule nyingi, lakini shule hizo zinakaa miaka 10 hazina walimu. Unapokuja kupata walimu kuwapeleka katika shule, unakuta shule imeshaharibika, inahitaji marekebisho pia. Wakati the same time kuna walimu wana graduate, wanamaliza, yani serikali inazalisha walimu, wanakuja mtaani, unakuta walimu hawa hawana ajira.
Ngoja. Mheshimiwa Mtatiro, niambie swala moja. Kati ya serikali na wananchi, unahisi nani anakwamisha hawa maadui watatu kuondoka?
Kwanza niseme mapambano ya ujinga, maradhi na umaskini, nataka tena nisisitize kwamba ni jambo endelevu dunia nzima, na sisemi hivyo kwa sababu niko hapa Tunduru mkoa wa Ruvuma. Nasema hivyo kwa sababu nimezunguka nchi nyingi sana duniani, nyingi sana, na nimejionea hatua zao za kimaendeleo, mikwamo ambao wanaipata katika maeneo mbalimbali na hatua ambazo wanapiga kupambana na haya maeneo matatu. Kwa hiyo nachotaka kusisitiza ni kwamba mapambano haya yanapaswa kuendelea kuwa shirikishi na serikali zetu kama mnavyofahamu ni serikali zinazotengeneza masuala yake kwa njia shirikishi pamoja na wananchi wake, na zinafanya yale ambayo kila mara yanakuwa yanawezekana ili mwisho wa siku jamii iweze kuendelea, lakini tatizo fulani liendelee kutatuliwa. Kwa hiyo niseme kwa upande wa serikali yetu ya Tanzania imekuwa ikitimiza wajibu wake sawasawa, na sisi ambao tumekuwepo kitambo kidogo kubahatika kuwa katika nchi hii tunafahamu kwamba alivyoondoka Mwalimu Nyerere aliacha mapambano makubwa sana ya kwa mfano katika ile eneo la mapambano dhidi ya ujinga ambalo Dr. Cosmas amezungumza vizuri kwamba ukifanikiwa kwenye hili unakuwa yale mengine ya maradhi pamoja na umaskini umeweza kuyatatua pia kirahisi. Kwa hiyo nguvu kubwa sana lazima iendelee kuwekwa katika ile eneo. Na Mzee Mwinyi tunakumbuka alipoingia madarakani alipambana sana. Kwanza alifungua nchi katika maeneo yote, katika maeneo ya elimu alifungua nchi, vijana wengi wa Kitanzania wakaongezeka kwa kasi zaidi kuendelea kupata elimu, lakini miundombinu ya elimu iliongezwa kwa kasi sana. Na unakumbuka alikuja Mzee Mkapa. Mzee Mkapa alifanya kazi kubwa sana ya kujenga mifumo katika nchi yetu, na alifanya kazi kubwa sana. Alikuja Mzee JK ambaye sote tunafahamu mchango wake mkubwa katika nchi yetu katika mapambano ya haya maeneo machache, na aliuisha sana eneo la taasisi za elimu ya juu pamoja na vyuo mbalimbali na kadhalika. Lakini pia alikuja JPM hayati na amefanya wajibu wake. Na sasa tunafahamu tuko awamu ya sita chini ya Dr. Samia. Sasa kwa upande wa Dr. Samia, kwa mtizamo wangu ni kwamba anaendelea kufanya kazi kubwa sana katika hili eneo. Mathalan hapa ndugu yangu mwakilishi wa vijana Amin amezungumza kwamba kuna mikwamo hapa na pale, kuna maeneo ambayo shule zinapelekwa lakini walimu hawaji kwa wakati. Na nataka nimwambie kwamba kwa uzoefu wa huku ground ambako sisi tunafanya kazi, mazingira ni tofauti sana. Kila shule inayoanzishwa shule hiyo inaanzishwa na walimu wanapelekwa kwenye hiyo shule immediately. Yaani hakuna shule, kwa mfano kwa hapa Tunduru ambayo ni moja ya wilaya kubwa sana, ina kilomita za mraba zaidi ya 18,776 na Tunduru peke yake ni kubwa kuliko hata mkoa wote wa Mtwara.
Lakini nataka kuambia kwa miaka michache ambayo nimekuwa hapa, nilikuta mathalan kuna shule za sekondari takribani 17, lakini ninavyozungumza pana shule za sekondari 27 zimejengwa na zote zina walimu. Kwa hiyo ile falsafa kwamba serikali inaweza ikaanzisha shule isipeleke walimu sio sahihi. Juzi tumeona hata pale Mtwara waziri wa TAMISEMI kaka yangu Mchengerwa anaeleza kwamba Mheshimiwa Rais ametoa kibali kingine cha kuajiri maelfu ya walimu pamoja na madaktari na wauguzi katika sekta za afya ili kuendelea kupambana na maradhi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba juhudi za serikali kufanya haya mapambano ni juhudi ambazo ni dhahiri, lakini msisitizo wangu uko pale pale kwamba zinapaswa kuwa endelevu na zimekuwa endelevu kutokea wakati hadi wakati, kwa sababu sio rahisi kizazi kimoja kikamaliza matatizo yote ya nchi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Mtatiro,
Haijawahi kutokea toka dunia imeumbwa. Kila kizazi kitapunguza.
Kwa hiyo samahani nikukatishe Mheshimiwa Mtatiro. Nikukatishe samahani. Kwa hiyo unataka kuniambia hapa huenda shida iko kwa wananchi.
Ndio.
Serikali ina push. Shida ya kuendeleza ujinga iko kwa wananchi, eh? Kama wanaopambana nao huko wanaozesha watoto wakiwa wadogo.
Serikali inapush. Yes. Serikali inapush kweli kweli. Nataka nikwambie kwa mfano, nenda kwenye eneo kama la maradhi na nikupatie tu mfano wa wilaya kama hizi za pembezoni, na ungewaleta hapa wakuu wa wilaya zote wangeweza kueleza. Kwa mfano kwa Tunduru, miaka 4 iliyopita palikuwa na takribani vituo vya afya vinavyohudumia wananchi viwili, lakini nataka nikwambie leo miaka 4 baadaye tuna vituo vya afya kama 9 ambavyo viko scattered kwenye tarafa mbalimbali, na vyote sasa hivi vimeshaanza kufanya majukumu yake. Na ulimsikia Mheshimiwa Rais anasema anaongeza kazi kubwa sana kwenye eneo la kuleta vifaa, kuleta wauguzi na kadhalika. Kwa hiyo tufahamu kwamba hata rais wa sasa na awamu yake atamaliza hii miaka yake 5, ataongezewa hiyo 5 ijayo. Akimaliza hiyo atakuja rais mwingine na yeye ataendeleza. Kwa hiyo kama mwingine atakuta tuna vituo vya afya labda 10, yeye naye atapeleka 15.
Naam.
Kwa hiyo kama tulikuwa tuna walimu 2000, anayekuja naye ataongeza 2000, wataenda 4000. Kwa hiyo mambo ya maendeleo ni mambo ya mchakato, lakini kwamba kuna mkwamo kwamba nchi imekuwa stagnant kwenye haya maeneo, hilo nadhani kwamba kwa mtazamo wangu sio sahihi kabisa.
Asante sana.
Ninaona kama nchi inapiga hatua katika haya maeneo kwa kasi kubwa sana.
Hatua. Dr. Kosi, nitarudi kwako. Naona mwakilishi wa vijana ana dukuduku.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka, Mariam Shabani.
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Ulikuwa dukuduku yako na kama msikizi.
Mimi kuna jambo amezungumza. Lakini sisi tumetoka shule, hata sisi sio muda mrefu. Tunagundua, ninavyozungumza hivi walio mtaani wanagundua. Tunavyosema kwamba serikali inazalisha vijana wameenda shule kweli, wamejenga shule, vijana wanasoma. Inazalisha watu wanakuja mtaani, unaambiwa hakuna ajira. Tunajua. Sasa mimi niseme kwa nini nasema kuna mkwamo. Haiwezekani rais wa kwanza tumepata uhuru. Yaani rais wa kwanza anaanza mapambano ya hawa maadui watatu tangia tumepata uhuru mpaka sasa hivi hapa tulipo, unasema bado tunapambana na umaskini, ujinga na malazi. Mfano mimi niseme kwa nini nasema hivi kwamba kuna mkwamo. Hakuna uwekezaji wenye mwendelezo wa kimikakati na kiutekelezaji wa sera hii au kipaumbele hichi ambacho Nyerere alianzisha. Mfano amesema vizuri kwamba Mwinyi, kuna baada ya Nyerere amekuja Mwinyi, amejaribu kupambana nalo. Lakini Nyerere ameliacha, Mwinyi anakuja na sera ya soko huria, soko la nje na biashara huria. Anajiwekeza zaidi kwenye kipaumbele chake kipya, wakati hili analiacha linalegalega. Tunaona anakuja rais wa tatu Mkapa, anadili sana na uwekezaji. Sawa, hili bado linalegalega mpaka sasa hivi. Hata ukija kwenye,
Siri ya kukomesha umaskini.
hapana. Kwa sababu ipi?
Ukiwekeza unakomesha umaskini.
Okay, unawekeza. Sasa ninachokisema ni kwamba tuna lazima twende tuwe tuna msimamo. Sera ya kwanza imeanzishwa, labda rais anapambana na umaskini, ujinga na malazi, si ndio?
Na maradhi.
Tunataka tuone hili lililoanzishwa ni kwa asilimia ngapi limefanikiwa, lakini
Nitarejea kwako. Kwani Dr. Cosmas, unajua kuna vitu vingine ukisikia vinashangaza. Kwa mfano mimi nilikuwa napitia takwimu za ajali, visababishi vya ajali. 60% ni wanaotumia vyombo vya moto. Alafu 40% ni watembea kwa miguu. Inachekesha kweli.
Yeah.
Mkuu wa wilaya hapa Mtatiro anatuambia kwamba wananchi wana matatizo pia katika kuendekeza ujinga, maradhi na umaskini.
Yeah.
Serikali inapeleka shule, wao wanaozesha watoto. Serikali inajenga vituo vya afya, wao wanajifungulia nyumbani, wanasisitizwa nendeni mkajifungulie hospitalini.
Hospitalini.
Unadhani hiyo ndio sababu hizi juhudi za kuondoa ujinga, maradhi na umaskini zinaendelea?
Na nimekwambia tangia mwanzo kwamba kwenye haya mazoezi ya ujinga, maradhi na umaskini, ukiangalia mbinu alizokuwa anakizitumia Mwalimu Nyerere, kwanza tulikuwa tuna elimu bure, afya bure. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba mwananchi hospitali kulikuwa kuna kimbiliwa, yaani ukiugua tu unaamka mwenyewe mbio. Sasa saa hizi tulivyokuja zoezi la mara soko huria mara nini kidogo, tukaanza kwamba inabidi tuchangie. Hapo penye kuchangia hapo imekuja. Kwa hiyo mtu akiwa anaumwa, vituo vya afya vipo, analiona jengo lile pale, lakini analiona kituo cha afya kama kituo cha polisi, sababu akiingia pale atalipa nini? Mfano mimi nitajikita kwenye masuala yangu ya watu wenye ulemavu. Wakati nasoma degree yangu ya PhD Finland, nilitembelea shule moja. Ile shule nikafika pale nikakuta mwalimu asiyeona anamfundisha kompyuta mwanafunzi asiyeona. Swali lilonijia haraka kwenye zoezi letu la ujinga, maradhi na umaskini ilikuwa moja, kwamba ala, tunaenda dunia ya viwanda, tunaenda dunia ya teknolojia. Je, tunao uwezo wa kutengeneza kijidunia kwa ajili ya watu wenye ulemavu? Kwa nini hao wenzetu wazungu wanawafundisha hawa kutumia kompyuta ya kawaida na simu ya kawaida, lakini sisi huku kwenye nchi zinazoendelea serikali zetu zote tunakimbilia vifaa vigumu, breli, ambayo hata kikiharibika fundi hayupo. Kwa hivyo rudi huku nikaanzisha hiki kitu. Nafikiri sasa hivi leo nimeifungua nchi. Mwaka jana tulikuwa tuna kongamano la wasichana wa masuala ya kidigitali, ambapo lilikuwa Omukahabu. Namshukuru sana Mheshimiwa Neema Lugangira kufanya kongamano lile lifanyike Tanzania, na mimi nikashirikishwa pale kama mtaalamu wa masuala ya ujumuishaji. Naweza nikakwambia mtangazaji, ilikuwa ndio mara ya kwanza naona UNECA, ambayo ni masuala ya United Nations Commission, Economic Commission for Africa, kwa mara ya kwanza wanasema makongamano tumefanya mengi, lakini wenye ulemavu hawajawahi kushiriki. Kwa hiyo akasema hii kongamano la Tanzania hili ni kongamano linalotuambia ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu ni muhimu. Sasa kumbe, na baada ya hapo leo hawa wenye ulemavu wamefika wananizidi mimi. Wanaweza wakatengeneza klipu kama waandishi wa habari wakaziuza wakapata hela. Wanaweza wakatengeneza simu. Mwaka jana nilikuwa kuna UNICEF walikuwa wana mradi wao kule Chamwino Dodoma. Mimi naamini nilikuwa na kazi maalum ya serikali. Wale wananiambia sasa tunafanyeje mafunzo haya? Nikamwambia mafunzo yatafanyika. Wewe, mimi nilienda siku ya kufunga, huwezi kuamini. Mwalimu wa Chamwino pale ni shahidi. Chamwino yuko pale pale Dodoma. Kwa hiyo niliwatuma wale, hawana msaidizi, hawana nani, ni wasioona. Niliwatuma watu wawili, mmoja Clement Ndani ambaye ndio Mtanzania pekee na mwalimu wa kwanza wasioona wenzake Tanzania, na amepata zawadi ya Jumuiya ya Madola mwaka 2016 na amepoteza macho akiwa na umri wa miaka 50. Nikaja na mwingine mwanafunzi wake Honorat Ngoi, nikaambia nendeni. Wale wasiona ndio walioseti darasa wakafundisha. Mimi nilifika siku ya kufunga. Kwa hiyo ninachotaka kuambia nini? Huyu adui ujinga, maradhi na umaskini amebebwa hapa kwenye ujinga. Kama taifa tumejitahidi sana, tumejenga shule za kutosha. Swali ambalo mimi nalo kama mtaalamu wa elimu ni moja tu. Ni namna gani hii elimu tunaitoa hii inamsaidia huyu kijana kwenda kwenye jamii, ndio ambayo ndio Nyerere alituambia anataka ujamaa na kujitegemea.
Ngoja
Tunamfanyeje ajitegemee huyu kijana?
Mheshimiwa Mtatiro, wakati tunawazungumza wananchi nao wanakwamisha hizi juhudi, kumbe kuna hoja ya msingi hapa. Hapo Tunduru hizo idadi ya shule ambazo umezitaja zimejengwa, idadi za hospitali, lakini inaonekana kile kinachotoka kwenye hizi taasisi za serikali ni kama haziondoi moja kwa moja umaskini. Zinaweza zikatoa ujinga, lakini kutoa umaskini, mtu anatoka darasani hana ujinga, kwenda sasa mtaani kuigeuza ile elimu kuwa hela. Dr. Cosmas hapa anaona kuna tabu hapo kidogo.
Yes, nadhani kwamba Dr. Cosmas yuko sahihi kwamba mfumo wetu wa elimu kama mfumo wa elimu unahitaji kuendelea kufanyiwa mabadiliko muhimu, na nimshukuru Mheshimiwa Rais amelisema hili waziwazi kwamba tunahitaji kuwa na mfumo ambao utaendelea kuwajenga vijana wetu ili wanapokuwa wanakamilisha masomo yao wanakuwa wametoka masomoni, basi tuna uhakika kwamba wana uwezo wa kwenda kujiendeleza, kwa sababu hali halisi ya dunia ni uongo tukiambizana kwamba kuna ajira zimejazana mahali zinapaswa yani zinapaswa ziwepo. Kama hivi kijana kama mwenzetu hapa Amin ametoka chuoni, kwamba akitoka tu chuoni anakwenda kuajiriwa. Falsafa ya ajira ya dunia ni ngumu sana hivi sasa, na nchi zote duniani kazi yake kubwa kwa kweli ni kuwezesha miundombinu ambayo itapelekea vijana mbalimbali waweze kujitengenezea ajira. Na njia mojawapo ambayo tunaweza tukafanya kwa Tanzania ni kuendelea kutizama mitaala yetu ili tuwe na mitaala ambayo ni rafiki, kwa sababu ni jambo gumu kidogo kama kijana anamaliza chuo kikuu, kama hapa Amin labda amemaliza chuo kikuu, lakini ukimuuliza ana uwezo wa kutengeneza kitu gani, unagundua kwamba hawezi kutengeneza kitu chochote.
Okay.
Hawezi useremala, hawezi kuwa fundi majenzi, hawezi kutengeneza grili, hawezi kufungua kampuni, hawezi chochote. Lakini ni kweli Amini anaweza kawa ana karatasi imeandikwa degree yake. Nadhani haya ni kati ya maeneo ambayo serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia hivi sasa imeweza kuyawekea mkazo mkubwa sana. Lakini pia pana hii dhana kwamba katika awamu ambazo zimepita, kama ambavyo mdogo wangu Amini alikuwa anazungumza hapa kwamba hizi awamu zilizopita zimekuwa zina shift agenda kutoka huku kwenda kule. Lakini nataka nimkumbushe kwamba kuna ajenda ambazo serikali yetu haijawahi kushift hata siku moja. Serikali zetu toka wakati wa Mwalimu Nyerere hazikuwahi kushift kutoka kwenye ajenda ya elimu, ya utoaji wa elimu kwa maana ya kuondoa ujinga. Hazijawahi kushift ama kuondoka kwenye ajenda ya kupambana na maradhi, na hazijawahi kushift ama kuondoka kwenye ajenda ya kupambana na umaskini. Isipokuwa sera tu za kitaifa zimekuwa kwa namna moja ama nyingine zikitekelezwa kulingana wakati fulani na mtizamo wa mtu anayekuja madarakani. Na hiyo ndio utaratibu. Nimpatie mfano kwamba sio Tanzania peke yake. Angalia hata Kenya, alivyokuwa Mwai Kibaki rais wa Kenya, focus yake ilikuwa wapi? Na alivyotoka Mwai Kibaki akaingia Uhuru Kenyatta, focus ilikuwa wapi? Ametoka Uhuru Kenyatta, sasa hivi ameingia William Ruto, angalia focus iko wapi? Lakini pia nenda hata Marekani, alivyotoka Obama akaingia Trump, unakumbuka kuna mambo mengi sana yamebadilika Marekani. Ametoka Trump ameingia Biden, angalia kuna mambo mengi sana yamebadilika Marekani. Kwa hiyo haya naomba yasimtatize Amin. Haya tunayaita ni zile international politics, zile siasa za kimataifa ambako panapokuwa na mabadiliko ya kiongozi ama uongozi katika taifa, kuna mambo ambayo utaona yanabadilika kwa haraka sana, kwa sababu kiongozi anayekuwa ameingia anakuwa amestadi pia makosa yaliyopita na anakwenda kurekebisha, lakini pia amejifunza kwenye mazuri yaliyopita, anakwenda kuweka mkazo. Kwa hiyo bado mimi nasisitiza kwamba mapambano ya ujinga, maradhi na umaskini katika nchi zote duniani yanapaswa kuwa endelevu.
Asante. Yanaendelea.
Ndio maana mpaka leo ukienda Marekani, ukienda Uingereza, unawakuta maskini wamejazana.
Yanapaswa kuwa endelevu, Amini. Ndivyo anavyosema.
Nadhani kwa mtazamo wake yanapaswa kuwa endelevu, lakini kwa mimi sasa nasema hivi kwa sababu kuna andiko moja nadhani aliandika yeye mwenyewe. Kwa hiyo naona anaenda tofauti na andiko lake. Lipo hapa tukilitafuta, nimesoma sana, nimemfuatilia.
Aha.
Aliandika mle, kwa nini swala hili limekuwa linasuasua, swala la kupambana. Kwa hiyo haya ninayozungumza nimetoa kwenye andiko lake kiongozi kwamba kuna suasua kwa sababu Sawa, akataja pale sababu ambazo zinasababisha kunaonekana mpaka sasa hivi hatujapiga hatua kwenye swala la kutoa ujinga, umaskini na maradhi.
Maradhi. Labda Amini nikuulize, unadhani Mwalimu Nyerere alijipa muda gani kumaliza vita maadui watatu? Kwa hisia zako, yani alikuwa anafikiria mpaka lini ama maadui watatu wote washatokomea?
Kwanza mimi ni nadhani alikuwa na mawazo mazuri sana kwamba ili taifa lipate maendeleo na liwe na ustawi mzuri, yani liwe bora, lazima hao maadui watatu waondoke. Huo mtazamo alikuwa nao mzuri sana.
Ndio.
Sasa kwenye suala la muda, na inategemea sasa, kwa sababu tangia ameanza yeye kulipambania, nimekupa calculation ndogo kama sijakosea hapo, kwamba tangia tumepata uhuru mpaka yeye anakuja kukoma kwenye uongozi, kama sijakosea ni miaka 25 anapigania swala hili. Sasa anaondoka yeye, ni sawa kwamba hawajawahi kushift kama anavyosema. Nakubaliana kwamba Mwinyi anakuja, kuna vipaumbele fulani anagusa kwenye elimu, lakini unakuta anakuja na sera mpya ambayo hii anagusa tu, anaweka tu, mfano nitole mfano mdogo kwa Rais Kikwete. Wakati anaingia yeye anaimarisha, wanasema mahusiano ya kimataifa, anasema na kampeni za kilimo. Wakati Nyerere anaanza, tunasema kilimo ndio uti wa mgongo. Lakini hebu jiulize mpaka leo, kilimo ni kweli kinatusaidia sisi wa Tanzania kuwa na maisha bora? Kwa hiyo unaona kwamba anasema kampeni, lakini kwenye utekelezaji wa kile alichoanzisha mwenzao hakuna.
Kwa hiyo kwa hisia zako unadhani hii vita ingeishia kwa Mwinyi, ingeishia kwa Mkapa?
Yaani kwa miaka hii tuliyopo au kwa uongozi huu tuliopo, tungesema tumefanikiwa, ilitakiwa swala la ujinga, umaskini na maradhi liwe kwa asilimia chache, lakini kwa mimi nadhani linazidi.
Kwa hiyo basi ukubaliane na Mtatiro kwamba mapambano yaendelee.
Ni endelevu. Unavyosema endelevu, lingekuwa basi kuna asilimia fulani linapungua. Mimi nadhani kwa sasa hivi mimi sioni nani linapungua kwa kiwango gani.
Unadhani alipungui? Okay. Sawa. Tunarejea muda mchache ujao Dr. Cosmas, ambapo tutakuja kuendelea na mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadosho, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Karibu sana mtazamaji. Vile vile kwenye ukurasa wetu wa Twitter tumekuuliza kuhusiana na swala la maadui watatu. Wewe mtazamo wako unaona vipi? Vena anasema bado tunapambana navyo vyote, ujinga kidogo angalau, ndivyo anavyoandika. Singida Bwai anasema kwenye maradhi tunashukuru Mungu anatuongoza, ila kwenye hivi vingine Mungu kawaachia viongozi watufanyie wanavyotaka, yaani hatueleweki kama tandu asiye na kichwa. Hivyo ndivyo anavyozungumza. Julie anasema kila mtu anapambana na tumbo lake, hamna anayepambana na umaskini wala mtu mwingine. Akisema hiyo ndio sifa kuu ya Watanzania. Mwingine na Patrick Kajula anasema hatuoni hiyo vita, ni vita dhidi ya maskini na tajiri ndicho kinachoendelea. Ukurasa wetu wa Twitter at East Africa TV, hayo yakiwa ni maoni yako. Dr. Cosmas, unadhani kuna madhara, kuna hasara au kuna faida ya kuendeleza haya mapambano ya ujinga, maradhi na umaskini?
Mimi labda ni kuambia ukweli kabisa, yaani naongea kutoka moyoni, ni kwamba hawa maadui ujinga, maradhi na umaskini, narudia, wamebebwa na binadamu mmoja anaitwa ujinga.
Ujinga.
Hawa wote hao rafiki yao hapa kwenye ujinga. Kwa nini nasema ujinga? Mimi naanza na kueleza. Mfano, mtu amepoteza uoni, si ndio? Moja, tungemtegemea huyu mtu sasa kutoka hapa kwamba hana kinachofuata, kinachoendelea mbele.
Natolea mfano huo kwamba kwa nini nasema kimebebwa na ujinga. Lakini leo katika juhudi ambazo nimeifanya mimi mwenyewe kama individual, mimi mwenyewe binafsi, leo nimeweza kuhakikisha taifa la Tanzania lina digrii za elimu maalum. Na leo nampongeza sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan na serikali yake. Mwaka jana wakati naanza haya mapambano mwaka 2008, namna gani hivi kweli asiyeona anatakiwa abaki huko huko, lazima atoke. Nilikuwa nawaambia 2011 darasa la kwanza limeanza na lilifunguliwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa pale Chuo Kikuu cha Tanzania. Niliwaambia wale, nataka siku moja nije nishuhudie kazi si zinaombwa kwenye mtandao. Nataka nishuhudie siku moja asiyeona anatokea siku ya interview. Alafu anafika pale jamaa wanasema, ah, leo amekuja. Na kutokana na hilo mafanikio makubwa ambayo nayaongelea ya juhudi ambazo nimezifanya na kwa nini nasema ninajikita kwenye ujinga, leo asiyeona ameajiriwa kama mhasibu Wizara ya Afya. Lakini elimu ninayowapa wale wenye ulemavu ndio elimu ambayo mimi naitamani na hata shule zingine ziichukue hiyo elimu ya kujiamini ambayo huku kwenye elimu zingine hamna. Kwa sababu leo inawezekanaje mtu amemaliza degree ya chemistry alafu anaenda kujifunza kutengeneza sabuni mtaani na mtu ambaye hajamaliza hata hiyo shule? Kwa hiyo maana yake nini? Lazima tutengeneze muunganiko kati ya elimu iliyoko shuleni na elimu iliyoko kwenye jamii. Tunatengenezaje muunganiko huo? Mimi nilikuwa natamani tuwe na kijimtaala fulani hata kama ikiwezekana cha pembeni, kama hiyo mitaala yetu ambayo tunataka na ambayo lazima na mzungu aseme ndio na wengine nao waseme ndio, maana lazima tuangalie reference ya kitabu fulani alisema, basi tutengeneze kimtaala kingine pembeni kwenye ile elimu ya kujitegemea. Tuseme ule ujamaa aliosema Nyerere, elimu ya ujamaa na kujitegemea. Sasa leo mimi wasiona wangu pale wanafanya kazi wenyewe, hata ukifika pale ofisini wanakuja wenyewe na wanafanya wenyewe. Na ukija pale nakwambia mimi sitaki msindikizaji, fanya mwenyewe.
Hebu niende kwa Mheshimiwa Mtatiro. Mheshimiwa DCM, niambie jambo moja. Umekaa hapo Tunduru muda mrefu sana. Na bahati nzuri sana wewe unaendaga kwa wananchi na kuona wakifanya mikutano. Serikali inafanya juhudi, wananchi nao wanatafuta hizo fursa, wanakwenda shule, wanatoka hapo, wanapata ajira kwenye mahospitali na kadhalika. Labda tukiacha kuwalaumu serikali na wananchi, wewe binafsi kama mchambuzi na mfuatiliaji wa mambo, kuna eneo gani tuliguse ili hii vita ishe, na hususan ujinga? Na vile vile nataka kama unaweza ukakiri, je, kati ya maadui watatu ujinga unakusumbua sana hapo wilaya Tunduru ni kitu ambacho kinakuumiza kichwa sana?
Kwanza ni shukuru sana uzoefu wa kufanya kazi na wananchi wa ngazi ya chini. Nataka kusisitiza kwamba mapambano ya maadui hawa watatu ni endelevu, na nataka niweke rekodi sahihi kwamba kwa kiasi kikubwa sana yamefanikiwa. Nimemsikia pia ndugu yangu hapo Amin kwa vijana anasisitiza kwamba tumestack ama alikuwa anataka aone percentage ya mafanikio, lakini nataka nimsisitize kwamba yamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Ukiangalia toka alivyokuwa Mwalimu Nyerere na tulipo leo, tumepata progress ama tumepata maendeleo makubwa sana katika nchi yetu katika hayo maeneo yote. Lakini pia hata yale madoa machache yanayoonekana tunayashughulikia huku chini, kutafuta watoto na wazazi ambao hawajapeleka watoto shule na kadhalika, ama mwananchi fulani ambaye hajapata huduma sawasawa. Hayo ni baadhi ya maeneo ambayo sisi kama viongozi wa serikali na serikali tunapaswa kuendelea kupambana kuweza kuyatatua, kwa sababu progress ama uendelevu umekuwa ni mkubwa sana. Yaani toka tulipotoka na hapa tulipo, hatua zimekuwa ni kubwa sana. Na mimi nataka kusema kwamba hata kwa Tunduru toka nimekuwa hapa, na hii ni sample tu ya wilaya moja ambayo wenzetu mmeweza kuifikia, mnaweza mkafanya tafiti kwenye wilaya zingine. Hatua ambazo zimepigwa katika eneo la kuondoa maradhi ni hatua za hali ya juu sana.
Hivi sasa nakumbuka wakati nafika hapa Tunduru, pana wakati iliwalazimu wananchi waweze kusafiri kilomita mpaka 50 kwenda kutafuta upasuaji wa kumsaidia mama. Lakini sasa hivi maeneo karibia yote ya tarafa zote hivi sasa yana vituo vya afya na vinafanya kazi kubwa, vina madaktari wamepelekwa huko vijijini kabisa. Kwa hiyo ukiniambia mimi ambaye nafanya kazi na wananchi, tasema matatizo makubwa sana yameweza kutatuliwa. Lakini pia nataka niweze tu kusisitiza ya kwamba nimesikia hapo andiko moja linanukuliwa. Nataka nisisitize kwamba kwanza haya maandiko sio misaafu. Maandiko ni mawazo, mawazo ambayo mtu anakuwa anatoa. Na mimi mara nyingi ukisoma, mimi nimefanya uchambuzi kwenye maeneo mengi sana, kwenye haya maeneo tunayoyazungumza hapa ya ujinga, maradhi na umaskini. Na ukiangalia uchambuzi wangu na maandiko yangu yamegusia kuonesha eneo gani linalopaswa kurekebishwa. Maandiko yangu hayasemi kwamba tumeshafanikiwa kabisa ama hayasemi kwamba tumekwama kabisa na tuwezi kwenda mahali popote. Yanaonesha kwamba katika haya mapambano mawazo yangu ili tuendelee kufanya vizuri yako katika maeneo gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kuweza kuelewa hilo eneo la mawazo kuliko kwenda kunukuu tu kwamba wewe umewahi kusema hivi. Yes, naweza nikawa nimewahi kusema hivyo, lakini nimesema katika kutoa mawazo yangu ili kuendelea kufanya mapambano haya ya ujinga, maradhi pamoja na umaskini. Lakini jambo la mwisho ambalo nilitaka kuligusia ni kwamba ninavyosisitiza kwamba haya ni mapambano endelevu, ninamaanisha ni mapambano ambayo ni shirikishi. Mathalan, ukimuuliza kijana ambaye amekuwa miaka ya 80 alikuwa anatumia wiki ngapi kutoka Tunduru kwenda Dar es Salaam, ama kutoka hapa Tunduru kwenda Songea ni kilomita 267. Wakati huo kijana alikuwa anatumia wiki nzima kwenda Songea kilomita 200. Kwenda Dar es Salaam kilomita 800 kutoka hapa Tunduru, watu walikuwa wanatumia wiki tatu mpaka mwezi. Lakini leo kutoka Tunduru kwenda Dar ni saa 8 peke yake. Kutoka Tunduru kwenda hapo Songea ni saa 2.5 peke yake. Yaani barabara zote zimeunganishwa kwa lami. Sasa mtu akisimama hapa anasema kwamba tunarudi nyuma.
Tunasonga mbele.
Ukweli ni kwamba tunaenda mbele, isipokuwa bado tuna changamoto ambazo lazima tuendelee kuzishughulikia. Huo ndio kweli.
Naam, Mheshimiwa Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya Tunduru, asante sana. Mtazamaji, tunakwenda muda mchache ujao, alafu tutarejea kumalizia mjadala.
Usikose kuangalia EATV saa 1 upate habari za kina na za uhakika kwa wakati zilizoandaliwa kwa weledi wa hali ya juu na waandishi wetu kutoka kila kona ya nchi.
Midoto Kadoshu, Dennis Chisaka,
Hadija Bagasha, Riva Nyeriga,
Mariam Shabani. Naitwa Sita Tuma, runinga ya East Africa.
Bila kusahau Afrika Mashariki na kimataifa.
Tupendane, twende tukafanye kazi kwa maendeleo yetu.
Jionee habari kwa jicho tofauti. Tumedhamiria kukuhabarisha.
Naam, karibu tena mtazamaji, tukimalizia huu mjadala. Amini Yunus Sakafu ambaye ni mwakilishi wa vijana. Ungependa kuona wewe binafsi, nichukue mawazo yako, ujinga, maradhi na umaskini, hii vita inasitishwa lini? Sasa na mimi ninavyopenda kuona Ukraine na Russia siku moja watu wasema jamani, imetosha.
Vita imeisha.
Wewe kwa mawazo yako ungependa kuona nani? Dr. Samia amalizane nayo, mwingine aje sasa tuanze na mambo mengine?
Nashukuru sana. Kwanza hapo tunatoa mitazamo huru. Mimi niseme kitu kimoja. Kama hatutakubaliana na hali halisi, yani tusiongee kwa sababu ya kufurahisha wengine, tusiongee kwa sababu ya kulemba vitu fulani. Mimi ninaongea uhalisia. Viongozi kweli wanafanya kazi na wananchi, lakini sisi ndio wananchi. Tunachokizungumza ndio kipo huku mtaani, kwamba hivi kwanza kuna tatizo la halikupewa kwenye mapambano ya haya mambo matatu. Jambo ambalo tulifeli kubwa ni nguvu ya kisheria katika mapambano dhidi ya ujinga, malazi na umaskini. Kwa nini nasema hivi? Tunaona yametamkwa katika katiba, niguse kidogo, yametamkwa kama haki za wananchi, haki za raia, ana haki ya kuishi. Sijui kama unaelewa hapo. Sasa katika haya mapambano tunaona kwamba imetamka tu ana haki ya kuishi, lakini tukifuatilia unakuta kwamba Katiba imekwambia una haki ya kuishi, lakini haijasema kwamba ni namna gani kama serikali ikishindwa kushughulikia, kutetea hiyo haki yako ya kuishi, serikali unaiwajibisha vipi au inawajibika vipi? Mfano, kuna maradhi mepesi mepesi sasa hivi tunaona yapo. Watu wanapoteza maisha na maradhi mepesi mepesi tu. Mahospitali ni mengi, lakini gharama za huko hospitalini ni kubwa kuliko unavyodhani wewe. Mtu unaenda anafariki kwa sababu ya vidonda vya tumbo, hana hela ya matibabu. Yapo hayo mazingira. Tunaenda kwenye hizi shule unazosema zimejengwa, nenda kajionee shule. Yaani sisi tupo huku mitaani, ndugu zetu wanasoma, sisi ndio wahanga wakubwa huku mtaani. Kwa hiyo tunaposema nguvu ya kisheria haipo, maana yake katiba imetuambia haki yetu ya kuishi, lakini haijasema kwamba kama endapo itatokea mwananchi anapata madhara kwenye swala hili tunalosema maradhi, anapata madhara kwa serikali kushindwa kuweka mazingira ambayo yanaweza yakatetea haki au uhai wa huyu mtu, je, hii serikali inawajibika vipi? Haijasema. Na hilo ndio swala ambalo sisi kama vijana ndio tunaona kabisa kuna mfumo mbovu kabisa kwenye swala la sheria na kanuni za nchi.
Asante. Amin, nakushukuru. Mheshimiwa Mtatiro kule anacheka. Tukimaliza kipindi tutakupa nauli uende ukaongee naye vizuri ili mmalizane kule. Dr. Cosmas, nawe tunamalizia hapa.
Yeah.
Ni maeneo gani yakikaziwa sana vyema zaidi ambapo labda hii vita pia ni katika kumwenzi Mwalimu, katika kumwenzi imalizike?
Yeah. Katika kumwenzi Mwalimu amesema maadui yetu ujinga, maradhi, umaskini. Lakini nafikiri katika mazungumzo yangu umeyaona kwamba maradhi yanatuletea kwenye ulemavu. Na cha ajabu hakuna muunganiko wa moja kwa moja kati ya afya na masuala ya elimu. Nilipoanza mafunzo haya ya kompyuta kwa wasioona, wiki iliyopita nimekutana na profesa wa Muhimbili, na yeye kapoteza macho. Lakini kupitia hizi juhudi zangu wanarudi kazini. Kwa hiyo kumbe eneo la kukazia sana ni hapa kwenye kuondoa ujinga. Lakini ndani ya huu ujinga, japo juhudi nyingi zimefanyika, lakini mpaka sasa hivi zile juhudi ambazo zinakwenda moja kwa moja kuzalisha mazao kwa jamii hazijazaa matunda. Ndio maana unakuta mimi kwangu nazidi sana kusisitiza kitu kinachoitwa mitaala rekebifu. Kwa nini nasema mitaala rekebifu? Mitaala rekebifu, mtu afike mahali kuna mwingine anataka kwenda kusoma pale shule ya ufundi, ajue tu kupika pilau, ajue tu kufungua kompyuta. Ndio inaitwa mitaala rekebifu, apewe mtu anachokihitaji. Nina ndugu yangu mwingine ambaye anahangaika kama mimi, anaitwa Kintu. Yeye amechukua wale watu wenye mtindio wa ubongo, anawafundisha ufundi mpaka wanatengeneza majiko, wanauza, wanajitegemea. Na pia kama serikali tuna vituo vya watu wenye ulemavu, kuna vyuo kabisa vinaitwa vya watu wenye ulemavu. Lakini ukiangalia vile vyuo vinawasaidiaje wananchi hawa wenye ulemavu wako huku? Kwa hiyo mimi kwangu ninachoweza kusisitiza kwa serikali kwamba kwenye zoezi la ujinga, ujinga kama maarifa tumejitahidi kujua kusoma, kuandika, tumeweza. Lakini tuna umaskini wa ujuzi. Kwa sasa hivi tukimbie sana jinsi gani tunauondoa umaskini ujuzi.
Asante. Naam, asante sana.
Asante sana.
Mheshimiwa Mtatiro, nimalize na wewe. Kimsingi nadhani hapo swala kubwa sana ujinga unakuumiza kichwa hapo katika wilaya ya Tunduru. Hebu sasa tujuze ni namna gani haya mambo yaondoke, kwa sababu hautadumu Tunduru milele. Si kazi watu wanaooa wanafunzi wanasikilizia siku moja uteuliwe labda huko wilaya ya Kinondoni huko Dar es Salaam, waseme yule mbaya wetu sasa ameshahama, tuendeleze. Anaweza kaja mwingine ambaye hataendeleza kama unavyofanya wewe. Dawa yake ni nini ya sasa, kama kauli ambayo alituachia Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere, kutokomeza hawa maadui watatu?
Shukrani sana. Kwanza la kwanza haraka haraka niseme miaka mingi sana baada ya Rais Nyerere kuongoza nchi na hata kuondoka duniani, tunaendelea kutumia mafunzo yake kufanya marekebisho hapa na kule, kuangalia wapi alikwama na wapi alifanya vizuri. Kwa hiyo nataka nisisitize kwamba hatuwezi tukajisubject kama serikali za sasa na za mbele Kwamba lazima kila kitu kifuatwe kama vile ambavyo wakati Mwalimu Nyerere alikuwepo, kwa sababu aliongoza nchi watu wakiwa wachache, teknolojia ya dunia ilikuwa duni na kuna mambo mengi ambayo yalikuwepo wakati wake ambayo hivi sasa hayapo, yanapaswa yafanyiwe marekebisho. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kwa upande wa Tunduru, mapambano yetu kama nilivyosema katika eneo la kuondoa ujinga, maradhi na umaskini, hususan katika ile eneo la kuondoa ujinga, bado tuna eneo dogo la wanajamii ambao hawaamini katika mifumo rasmi ya elimu kwamba ina tija kwenye familia zao na maisha yao ili kuondoa ujinga. Kwa hiyo ni muhimu mimi na wale ambao watanifuatia hapa kuendelea kuweka mkazo, na hili pia nadhani linagusa kwenye wilaya zingine. Lakini la tatu ambalo ni muhimu, nadhani amekwisha limaliza Dr. Cosmas, kwamba ili upambane na hawa maadui watatu kwa ujumla kwa wakati mmoja, ni muhimu sana kuendelea kufanya maboresho ya mitaala yetu. Tuwekeze nguvu kubwa sana kwenye kuwafundisha vijana wetu ujuzi na stadi za kazi, ili vijana kama Amin wasije tu wakaendelea kutulalamikia kwamba hatukuwatendea haki na kumbe kosa letu ni hatukuwekeza kwenye eneo lao la ujuzi. Na uhakika hapo Amini angekuwa fundi mjenzi sasa hivi tumempa darasa moja kule anajenga anapata kipato, angekuwa haoni na hatizami mambo kwa mtizamo huo. Lakini ukweli ni kwamba wote sisi ni wananchi na tunaishi na wananchi.
Sasa.
Tunapokuwa viongozi mara moja, ama umeteuliwa umekuwa kiongozi, usije kuonekana wewe sio sehemu ya wanajamii na wananchi wakati unaishi nao na kila siku uko nao vijijini. Kwa hiyo mimi msisitizo wangu tu nataka kuendelea kuweka ya kwamba nadhani kwamba elimu hii ya ufundi na ujuzi ni elimu ambayo ni key. Lakini kwa kumalizia, nadhani Mheshimiwa Rais Dr. Samia amefanya uamuzi wa kipekee sana wa kuongeza nguvu ya ujenzi wa hivi vyuo katika kila wilaya, na kwa hapa Tunduru tayari ujenzi wetu unaendelea wa chuo kikubwa kabisa cha kisasa ambacho vijana mbalimbali wa darasa la saba, wale wa shule za sekondari na kadhalika watakuwa wanaenda kupata pale mafunzo ya ufundi pamoja na ujuzi. Kwa hiyo vyuo vya namna hivi hakitajiki kimoja peke yake Tunduru, tunahitaji kuwa navyo vingi kwa wakati mmoja. Lakini nisisitize, mapambano ya ujinga, maradhi na umaskini ni mapambano endelevu dunia nzima.
Kwa kifupi unatamani yaishe lini bana? Maana wewe endelevu, kuna watu hapa wakikusikia wanajiuliza unatamani yaishe lini wewe mwenyewe?
Kwa maana ya kuisha, tutakuwa waongo tukisema kwamba matatizo fulani yataisha duniani.
Kwa kifupi.
Niliwatolea mifano hapo na Dr. Cosmas na hata Amini watakubaliana na mimi kwamba mpaka leo ukienda Uingereza, ukienda Sweden, ukienda wapi, bado kuna mambo makubwa sana wanapambana nayo na hawajatatua masuala yote hayo.
Okay.
Ambacho tunaweza tukafanya kila awamu ya uongozi ni kupunguza kwa kiasi kikubwa load ama mzigo wa hayo matatizo, ili anayekuja naye aendelee kupambana na changamoto mpya ama amalizie zile ambazo zilikuwepo tokea zamani. Lakini mimi nasisitiza mapambano haya ni endelevu na yanaisha wanadamu labda mwisho wa dunia.
Nakushukuru sana Julius Mtatiro, mkuu wa wilaya ya Tunduru, kwa muda wako. Asante sana. Naam, na nikushukuru vile vile Dr. Cosmas Boniface Muyanyi kutoka Chuo Kikuu Huria. Endelea kuwapiga tuition ndugu zetu pale wenye ulemavu. Asante sana kwa muda wako. Lakini Amini Yunus Sakafu, asante sana. Unaitwa kule bwana Tunduru ukaone yanayoendelea huko, usije ukaongeaongea. Mtazamaji, hatuna ziada. Mimi ni Samson Charles, nikwambia kwamba ubaki salama kwa muda huu na iwe hivyo.